Moja kwa moja kutoka kijiji cha Mombose, kata ya Farkwa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Huu ni mto Bubu ambao ni mkondo unaounganisha vijiji mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dodoma. Uwepo wa adha hii katika kijiji hichi umeweza kukwamisha shughuli mbalimbali za maisha ya watu ya kila siku, lakini pia shughuli za kijamii, usafirishaji na shughuli za kiserikali, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wamekwama kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Aidha, adha hii imekuwa ni hatari kwa maisha ya wananchi, hasa watoto, kutokana na kuziba na kufunga kwa kitovu cha mawasiliano, yaani daraja linalounganisha mmoja kuelekea sehemu nyingine. Wananchi nao wameeleza namna ambavyo adha hii imekuwa ni shida na kikwazo kwa mambo mbalimbali kwa miaka kadhaa.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Mola, ni dereva Machame, huwa wanatoka Kondoa, Chemba, Singida. Kwenye barabara hii huwa tunakumbana na adha kubwa sana, hasa mvua zinaponyesha. Kwa mfano kama hivi leo maji yamejaa, hakuna uwezekano wa kupita, na abiria nao pia vile vile wanapata adha kubwa, sababu maisha ni magumu, sio kila mmoja ana hela za kusafiri kwa njia ambayo anaweza. Kwa hiyo ndio hivi tunashinda nao hapa, tunatafuta chakula, wanakula hadi maji yaishe ndio tupite. Ombi langu nilikuwa naomba kama kuna mbadala wa barabara hii, walikuwa wanasema wanataka kutengeneza lami, wangeanza kutengeneza barabara kule kabla hata ya bwawa, ili tupate nafuu ya kupita na abiria. Sababu hapa naona ni hali ni ngumu, na kikubwa hapa sana sana watoto huwa wanacheza sana kwenye hili bwawa, sehemu moja ya hatari mbaya sana. Kwa hiyo mimi naiomba serikali ya Mama Samia itusaidie barabara mbadala hiyo inayojengwa kwa kiwango cha lami. Ni mara kwa mara mvua inaponyesha lazima itokee. Kwa mwaka inaweza kuwa mara 5, mara 6, hata mara 7. Inategemeana na mvua inayonyesha.
Kwa majina naitwa John Simon Martin, ni mzaliwa wa kijiji cha Mombose. Maji haya yanatukera kweli na yanasumbua. Naomba serikali labda ifanye mpango wa kufunga bwawa la Farkwa ili maji haya barabara mbadala ipatikane kwenye tuta la bwawa, ndio wananchi na wasafiri wapate unafuu kidogo. Maanake pasipokuwa na hiyo barabara italeta changamoto kubwa sana, na imeshaleta changamoto kubwa hapa, watu wanabebwa. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alione kwa jicho la tatu, ipatikane barabara mpya hiyo ya kutoka Kiberashi Tanga mpaka Singida. Ndio ni kazi yangu kuu hapa kuwazuia watoto, awe wa kwangu si wa kwangu. Na nikiona watoto wanachezea maji huwa nafuata utaratibu wa kuwaita vizuri na kuwaweka sawa na kuwatandika viboko. Na hapa kwa sasa nimetandika viboko vitatu vitatu, watoto kama sita wameondoka. Kwa hiyo tuwe wazazi, tuwe na tahadhari kubwa. Mtoto akitokea kwako labda usipomwangalia huku, madhara yake makubwa sana. Maji haya yanatoka sehemu ya mbali kama Hanangi. Tunaomba tuwe na tahadhari na sisi wazazi na watoto wetu.
Kwa majina naitwa Saidi Sajini, ni afisa elimu kata, lakini pia ni mwalimu wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Kifupi kwamba tunapata changamoto kubwa sana katika huu mto wa Bubutole wakati wa kuvuka hapa, kama tunavyoona kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunapeleka nyaraka mbalimbali za kiutumishi halmashauri, inatulazimu tutumie barabara hii. Sasa inapokuwa na maji yamejaa kama hivi inatukwamisha. Kwa mfano kama siku ya leo watendaji wa kata walikuwa wanapeleka nyaraka zao za kiutumishi ofisini, kwamba watu walikuwa wamefanya maombi kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu na wapiga kura. Kwa hiyo nakuja kuona nyaraka hizi zinashindwa kufika ofisini kwa wakati kutokana na hii changamoto ya maji hapa kujaa. Siku hii ya leo mawasiliano yamekatika kati ya watu wanaotokea Singida, wanaotokea Kondoa, lakini pia na ambao wanaelekea Dodoma. Maana mpaka sasa ninavyozungumza hakuna gari lolote lililovuka natokea Singida kwenda Dodoma, lakini pia natokea Kondoa kwenda Singida. Kwa hiyo ni hadha kubwa sana, sio tu kwa watumishi pekee, lakini pia hata kwa wananchi, kwa kuwa wanakosa zile huduma za msingi. Kwa mfano, mtu akiwa amesafisha mgonjwa anampeleka labda Hospitali ya General, akitokea kwa Mtoro, akitokea Sanzawa, akitokea Magambua, akitokea huku Ovada, kwa siku ya leo kiukweli mgonjwa wake anaweza kupata hadha kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini serikali ya Mama Samia kwa kuwa ni sikivu na imetekeleza mambo mengi mno, kama iliweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa madarasa takriban nchi nzima, sidhani kama kero hii itashindwa kutatulika.
Kwa majina naitwa Bela Kitapanda Muhangwa, ni mkazi wa Mwanza, lakini kwa sasa natokea Chemba. Nimesafiri leo kuelekea Bubutole, lakini nimefika hapa Bumbusi nikakutana na adha hii ya maji ambayo inasemekana ni adha ya siku nyingi, ya miaka mingi, na ni kero ya muda mrefu. Na ni kwamba swala hili serikali kwa haraka haraka na taarifa zilizopo ni kwamba tayari ilisha compensate wananchi wa eneo hili kwa ajili ya kuboresha miundombinu mipya katika eneo hili ikiwemo uchimbaji bwawa na upitishaji wa daraja la kudumu. Hasa ni vizuri serikali ikalitekeleza hili kwa mapema iwezekanavyo, maana mpaka sasa hakuna mawasiliano. Mfano kama mimi hapa nilikuwa nakwenda kijiji kinachofuata, lakini nimekwama hapa kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa hiyo sijaweza kuvuka na sijui nitavuka saa ngapi ama ndo taishia hapa nirudi. Lakini haya yote serikali yaone na iweze kuyatekeleza mapema iwezekanavyo kunusuru adha na changamoto za wananchi wa upande mmoja na upande wa pili.
Kwa jina naitwa China Nteruka, ni mkazi wa Gwandi, wilaya ya Chemba, tarafa yetu ya Farkwa. Ndugu mwandishi wa habari, umefika katika eneo hili ambalo ni linatupa adha katika wilaya yetu ya Chemba. Umejionea mwenyewe hali ilivyo. Waabiria wetu ambao tulikuwa nao kwenye gari ya Machame tunaenda Singida, tumekwama tangia saa 4 asubuhi tuko hapa. Na tunavyofahamu kwamba katika taarifa zetu za muda mrefu kwamba eneo hili lishatengwa kuwa ni bwawa na watu walishalipwa, na sijui kinachotatiza ni nini hii miundombinu isifanyiwe haraka. Uchimbaji wa bwawa kwa nini usifanywe haraka na watu walishalipwa? Nini shida? Na serikali yetu iko mahiri ya Mama Samia. Labda tuone kwamba sasa tunafanyaje. Naomba serikali kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama wetu Mama Samia walete barabara ambaye tayari iwe mbadala wa kupitisha watu wa kwenda kwa ajili ya kuvuka kwenda Singida, ambaye alikuwa anaambia kwamba itatoka Farkwa kwenda Sankoleto ikatokee sehemu moja inaitwa Banguma, ili daraja hii hapa kati ijengwe kwa wakati ili watu wapate kuvuka. Kwa hiyo tunapata adha kubwa sana kwenye njia hii, na si mara ya kwanza kukwama hapa. Leo ni kama nafahamu kwamba takriban leo ni kama mara ya 6 watu wanapata adha sana sana, wasafiri waendao Singida, waendao Dodoma, na wengine wagonjwa wapo kwenye gari hii ya Machame wapo, na wengine wapo kule ng'ambo hawajavuka. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu, tunaithamini, tunaitambua na tunaifahamu utekelezaji wake ifanyiwe haraka zaidi.
Jina naitwa Mwaja Shabani, mkazi wa hapa Mombose. Kwa ukweli hii barabara inatupa changamoto kwa wakati wa masika. Kwa hizi mvua zikiwa zinanyesha, barabara inatupa shida hii hapa. Kwa ukweli watu tunawavusha hapa, wakija watu wanashindwa kuvuka, magari yanashindwa kupita. Ni ukweli hii barabara ina shida. Hata tu wasafiri wanapata shida kwenda, kama mtu ana safari ya kwenda mjini anashindwa kwenda, wanakwama, watu wanashindwa kwenda kwa sababu ya haya maji. Tunaiomba serikali itutengenezee hiyo barabara ya kutokea huko Banguma, inayotoka Farkwa inaelekea Banguma.